Wengi tupate nafasi ya kucheza na mabondia kutoka nje. Kwa hiyo neno la pambano kubwa lilobeba ni knockout ya mama. Mimi nimejiandaa vizuri kwa ushindi wa KO mbaya. Kwa hiyo na pia vile vile nawapa hamasa au morali wa Tanzania wenzangu waweze kushinda, ni heshima kwa mama na ni heshima kwa Watanzania wote, Tanzania na media zote na mashabiki wote Tanzania.
Mfaume.
Opponent wako unaenda kupigana naye, anasema tayari wanakujua, ushawahi kupigana Namibia, anajua uzoefu wako, anajua namna ambavyo unapanda ulingoni. Haikuletei mashaka kwako?
Mimi
Na watu wengi ambao wanakusapoti wanasubiri surprise kubwa ambao ni kwa muda mrefu hujapanda ulingoni. Kitu gani ambao umewaandalia mashabiki wako?
Miaka 3 nakumbuka iliyopita nilikwenda Namibia kucheza ubingwa wa WBO, na yeye mwenyewe pia amethibitisha kucheza na bondia mkubwa wa Namibia Mika Shonena, na niweza kumaliza ubingwa raundi 12, lakini majaji walimpa mpinzani wangu wawili, jaji mmoja akanipa mimi. Lakini kwamba siku zote unapokuwa mwanamichezo lazima uheshimu maamuzi ya majaji. Mimi nikaheshimu maamuzi ya majaji, nikarudi kwetu Tanzania. Leo amenifuata yeye.